Shule ni mpya, shule ni nzuri, lazima msome kwa bidii, mfanye na michezo na mazoezi, lakini mfanye, nilishaagiza, nataka pia niangalie kwamba je, hapa bustani za mboga mboga zipo ama hazipo? Mmeshaotesha? Nitazikagua pia hapa leo. Tunataka lishe kwa wanafunzi wetu, na tumeshaagiza kila shule iwe na bustani ya mboga mboga, iwe na miti ya matunda ambayo juzi hapa tumepanda. Kwa hiyo mkakati wa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wa Tanzania wote kwanza wanaingia shule, wanasoma, wanafundishwa, wanafaulu, halafu anawapa mikopo wakiwa chuo kikuu. Samia oye! Sasa tutakwenda, mtaniongoza kwenda pale ilipo bustani tukaikague. Hapa narudia kusema hapa sijalizika, hapa hatujaweka bustani, si ndio? Tukiwafundisha wanafunzi hawa bustani ya namna hii hatuwajengi, watakuja kuwa na bustani za ovyo ovyo kama hii. Tumeshasema kwanza tutafute mifuko, tununue mfuko, tutazame ile teknolojia ile tunaonyesha kwenye Nane Nane kule Mbeya, lazima tuilete kwenye mashule yetu. Linakuwa gumu kiasi gani hili? Ugumu wake ni nini sasa? Tufanye, hawa wana uwezo hawa, si ndio? Ndio. Kuweka na kuisimamia. Sasa mbegu ziliisha, idara ya elimu simamieni. Tukizungumza lishe, hawa tunataka wale mboga mboga wale na mboga, yani mboga za majani wale. Sasa tuna Chinese maji si hapo hapa, na mvua zinanyesha, si ndio? Tunataka vile vitalu vile bustani vile garden. This is not a garden bwana. Ukifundisha garden, garden ni nini kwa Kiswahili? Bustani. Garden yani inatakiwa imeshapangiliwa vizuri. Sawa? Lazima tuweke bustani za kutosha. Tulikuwa tunaweka matuta ya bustani, unawapa labda wanafunzi wawili matuta yake au wanafunzi watatu au wanne wanashirikiana kutunza, halafu leo tunavuna ya fulani tunakula, sema leo tumekula mboga za fulani tamu. Basi.